Na waliko ambao ni katikati yetu. Tuko na furaha tena kumsikiliza Mungu kupitia mhubiri wetu wa shirika, na amekuwa mwaminifu katika ibada ya leo, kama vile mhukumu wetu mkuu alitupangia, sababu ya kutuonesha Mungu msaada wake wa kuleta roho ndani yetu. Na hapa wakati Ezekiel alipata ile ujumbe, wakati Mungu anasema nitaweka roho yangu ndani yenu na mtachunga sheria zangu. Wapendwa katika Kristo, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani ya maisha yetu. Na kama mtu yuko na Mungu ni kusema haezi ogopa, sababu maandiko yanatushuhudia hata shetani akasikia sauti ya Mungu anakimbia. Na njoo kwa maana wakati tunatembea tunakuwa na hakikisho kama tunakuwa na Mungu. Na kama mtu hana Mungu ni kusema hana Roho Mtakatifu, sababu Mungu, Roho Mtakatifu ni moja ya utatu mtakatifu. Kama vile Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu anaishi na wanadamu kupitia kujificha ndani ya ule mtu ambaye anaitiwa Roho Mtakatifu. Ni yeye yeye peke Mungu. Na mtumishi ametuambia wakati ya zamani watu walikuwa wanajua kama huyu yuko na Mungu ni wakati Mungu aliwatumikisha. Na njoo hapa anatuambia wafalme ndio Mungu alikuwa anatumika nao na wanabii kusudi watu wapate yenyewe Mungu anapenda. Ni sababu alikuwa anaangalia ni Mungu yeye pekee anasema. Na yote ilikuwa inasemeka na mfalme ama nabii ilikuwa inatimilika. Na watu walijua kama mfalme anasema neno, nabii anasema neno, itatimilika, na watu waliogopa na waliheshimu. Sababu walijua huu ni Mungu. Na njoo kwa maana wakati Daudi Mungu alimpatia Saulo mbele yake, na naambia siko na kusumbua siku mingi, watu wanaambia kila siku kusumbua na kukimbiza mpori akuwe anafanyia kitu ya mbaya. Mungu njoo amekupatia Isaya hii. Mkati tu kichwa bishie kule kwa msaa ukuwe na amani. Na aliwaambia siwezi, huu ni mpaka wa Mungu mafuta. Mungu angali naye, siwezi ndio mimi natajiletea probleme na Mungu. Bieke anajitumikisha mahali ya mbaya, lakini mpaka wa Mungu. Alijua kama ni Mungu yuko ndani yake, ijapokuwa roho ya shetani inamjaa. Na mtumishi wa Mungu alituambia wana wa Israeli Mungu aliwakatala na wakaenda muutumwa wa Babiloni. Na kule waliteseka na walipoteza matumaini, walijua basi. Unaona maisha ya utumwa ni maisha mateso. Unapigwa, babatetua na mtu akapenda kuwa na kuwa hakuna problem. Waliteseka. Lakini Mungu kupitia Ezekiel amemwambia tena, ninakuya kuwasikilia huruma. Ndatia tena roho yangu ndani yenu. Nikusema nataka kupatia mwenyewe atawatosha mwe utumwa kusudi murudie. Lakini mchunge sheria zangu. Ndani ya roho yenu mchunge. Wapendwa katika Kristo, muroho ndio mko decision. Wakati mtu anakamata mpango, anaanzia ndani ya roho. Mtu atakwambia se neno ya mubaya, oh jua alikuwa mbulevi, jua alikuwa hapana, bilikuwa muyeye. Mtu atakwambia hata kufanzia vitu ya mbaya venye alikuwa asema alikuwa anapanga, ndio alikuwa anavipanga maisha yake na njoo anafanya nini? Anaviexecute. Maybe ilianza muroho. Na ndio maana alisema Yesu na Mungu aliambia sasa Ezekiel, ndatia sheria yangu ndani ya roho zenu kusudi kila yenye mtakuwa mnafanya muifanye na mnajua eske ni mapenzi ya Mungu. Sababu ile kutokufanya mapenzi ya Mungu ndio iliacha mnaenda muutumwa. Mimi nawarudilia tena, mimi narudia ndani yenu kusudi yote mtafanya msifanye tena vibaya, niwatoshe mwa hiyo magumu. Wapendwa katika Kristo, na shie ni vile tulipata neema ya kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Na Roho Mtakatifu tulibatizwa, alituambia mapendo ya Mungu inamiminwa ndani yenu. Mapendo ya Mungu, hapana ya wanadamu. Munaingizwa katika kanisa la Kristo na katika Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ile mapendo ya Mungu kusema imiminwe ndani yetu haiko kwa bure. Ni sababu Mungu alitupenda. Na kama Mungu alitupenda, anapenda kila kitu tukue na yeye, asikuwe mbali na sisi. Na mhubiri ametuambia Roho Mtakatifu tu haikuwa kwenda na rudia, iko na shie sababu walituachia naye. Ni sasa kila mmoja kuangalia eske kweli yenye Roho Mtakatifu atuambia tunaitimizaka. Sababu Roho Mtakatifu anatutumikia mara mingi katika ibada takatifu, anatutumikia kupitia watumishi. Katika matembezi ya uchungaji anatutumikia. Hata katika ndugu ama dada anaweza kutembelea na Roho Mtakatifu atakwambia mapenzi ya Mungu. Na haitoshe tu pale, hata huko we peke Roho Mtakatifu atakwambia hapana. Na tuambia namna gani? Utashikuta wapendo katika Kristo unatafuta faa kitu ya mbaya. Unatafuta faa kitu yenyewe haiwezekani, muangalie tofauti kile Roho Mtakatifu atatumika. Utasikia Roho Mtakatifu anakumbusha tu maneno ya Mungu.
Yesu, unakumbuka habari ya Abrahamu? We peke tuko fasi moja. Yesu, unakumbuka habari ya Ayubu? Hakuna mtu anakushauria, we peke mroho yako. Kuna magumu, kuna shida zako ama desio fulani. Roho Mtakatifu anakumbusha tu mahubiri. Akumbuke siku mtumishi alisemaka hivi, akumbuke apote kwanza alisema. Roho Mtakatifu anatukumbusha hata vyenye vishafanya na venta. Kila mtu kwa mshuhuda. Hata unaweza sema samblo sawa, njoo kila mtu angalie, kumbe mimi naoka na Mungu, njoo Roho Mtakatifu. Sababu ni mhubiri wetu na kazi yake ni kutufundisha sheria za Mungu. Ile yenyewe tunafundishwa kwa ibada, ile tunapataka mashauri matembezi ya utumishi. Na njoo utakuta utakao siku, lakini hapana. Tunataka lakini tukumbuke mtumishi alipita hapa. Salisema hivi. Mais pourquoi tunatafuta fanya hivi? Ah, tuviache. Sio deja Roho Mtakatifu yuko na shie. Na maandiko nasema atakuwa na shie mpaka mwisho wa dunia. Yesu aliambia mitume. Ni kusema njoo Roho Mtakatifu anasema sitawaacha, niko na nyie, msiogope wa mitume, ndakuwa na nyie mpaka mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia ni sie ni mpaka kuingia mchumba harusi ya mwana kondoo. Njoo kazi ya Roho Mtakatifu itaisha. Sababu pale hakuna mshauri, Mungu yuko na shie. Njoo kwa maana kila mmoja katikati yetu asiwazie kuye peke. Sababu magumu inachaa mtu anawazia Mungu amemkimbia, hapana. Haiko juu ya magumu njoo Mungu atakuacha. Iko tu na wewe. Anaangalia tu utashikamata namna gani. Yesu utategemea tu Mungu, Yesu unawazia itakumaliza? Hapana. Mungu anaangalia kisu unashikamata. Na njoo kwa maana tusiregee wapendwa. Ijapokuwa magumu, ijapokuwa shida, tusiwazie Mungu amekuwa mbali, haiko asikia tena maombi, hapana. Na ingine wapendwa, wakati tunamkosea Mungu, njoo Roho Mtakatifu anakimbiaka kidogo. Sababu kwa sababu vile tusema sawa vile garde du corps. Kwa mtu anaweza kufanya makosa sawa, wewe kwanza pembeni. Mesaa utamaliza vyako, garde du corps anarudia tu, sio kazi yake. Hata enda, haezi enda fasi, anakutoka tu pembeni, maliza vyako tena anarudia, anakushauri. Sawa, Mungu alimuweka mpaka mwisho wa dunia. Njoo kama anatuambia tusiendelee kuwasirikisha Roho Mtakatifu, anatukataza wewe kila siku hakuna kiosha ganya hata. Ndio wewe kama ni kuchambana sai na unaganye. Kali kupigana unaganye. To kila kitu ambao unaganyake tu. Shetani anapataka tu fasi. Mekuifo kwa kitu na wenyewe unafaa, mara hii mimi nakatala. Hii mwasa ifanye. Na yeye Mungu anasema, ah, okay, antuka mtu wangu ameganye leo. Isiwe kila akakosa tu anakuangusha. Kila akajaribu kama ambavyo amesema nitavuka vikwazo. Haiko muzaa, vikwazo vinapishana. Lakini kwa nasema, ah, basi na mimi ningefanya nini? Bo mwa hii position Mungu ningefanya nini? Mwa hii hali ningefanya nini? Bo nilikuwa sina shwa. Hapana wapendwa katika Kristo. Si tu mbele ya maadui zetu. Mwesikia habari ya Daudi. Kuna kwa maadui unasema kasema mara hiyo kazi Mungu na amepata kabisa.